Katika moduli hii tutaenda kuona kwa ufupi kabisa namna ya kuweza kupata salary slip kupitia mfumo wa ESS. Cha kufanya utaingia kwenye akaunti yako, kisha utaenda katika moduli ya salary slip. Kisha katika moduli ya salary slip, kuja sehemu ya kwanza utachagua mwezi. Utachagua mwezi Februari labda. Baada ya hapo utachagua mwaka. Mwaka unaweza ukachagua mwaka wote, lakini kwenye mfumo unaona inaanzia mwaka 2010, lakini kwa sasa hivi tuko mwaka 2024, labda unaweza kuchagua 2024. Utaselect huo mwaka 2024. Baada ya hapo utabonyeza view salary slip. View salary slip utaona imefunguka salary slip yako. Ikishafunguka unaweza ukaisoma kama ilivyo, au kama unahitaji unaweza ukaidownload kubonyeza sehemu ya hii button ya kudownloadia, na kama unahitaji unaweza ukaiprint kwa kutumia hii button ya kuprint. Kisha mimi nataka ni download, kwa hiyo nitabonyeza hapa download, kisha nitachagua sehemu ya kuisave kwenye kompyuta yangu na kisha nitaisave. Kama nitahitaji kuprint nitabonyeza button ya print na itafunguka menu ya kuprint. Kama nitakuwa nimechomeka print yangu kwenye kompyuta, basi automatically printer ita detect hapa na baada ya hapo nita print kama kawaida. Kwa ni hivyo ambavyo tunaweza tukatumia mfumo wa ESS kuweza kupata salary slip ya kila mwezi kwa kutumia moduli ya salary slip.